Mtu atakwama moyoni na akitaka kufanikiwa kwenye asubuhi yake hawezi kufanikiwa, kwa sababu moyo ndio chanzo cha baraka zote. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa anapozungumzia moyoni kutoka chemichemi za uzima, usikimbilie kulinda, maana ukilinda nyumba yoyote, kama tunaweka magadis, walinzi, hauweki tu mlinzi kwa sababu umetaka kuweka mlinzi. Unamweka mlinzi kwa sababu ya aina ya mali ulionayo. Aina ya mali ulionayo ndiyo inaamua utafute mlinzi wa kiwango gani. Rendarabasakandarabaseyekemolengajen yesikaseyamosa indarabasekeye. Nguvu za Mungu zinateremka. Sikiza nikwambie, Yesu anataka kuliponya kanisa na anakuja kulichukua kanisa lake. Na watu wengi sana wanakwama kwenye moyo, kwa sababu kabla haujauona moyo kwenye position niliyokuambia jana ya kumwabudu Mungu kama Mungu muumbaji, leo nakupanua ili kuonyesha moyo wako ni kuambatanishie na ufahamu. Sasa kwenye jambo la kwanza la jioni, unapoiona jioni yako, maana yake ndiyo mafanikio yako ya ustawi wa maisha yako yanaanzia jioni. Unasema mwalimu, una maana gani? Mwanadamu hawezi kufanikiwa kwa lolote, rohoni na mwilini. Hawezi kufanikiwa rohoni na kiuchumi bila kujua mwanzo wa vitu ambavyo vitamfanikisha. Sasa vitu vinavyomfanikisha vinaitwa ustawi, uzima, chemichemi. Ndio maana kwenye Yeremia 17 amezungumza, amelaniwa mtu amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, atakuwa kama mti uliopandwa kwenye jangwa ambapo vyanzo vya maji hakuna. Kwa hiyo si swala la mti kustawi, ni swala la kujua huu mti umepandwa wapi. Kwa hiyo kabla hujataka mti ustawi, tafuta ardhi ambayo itazungukwa na mito ya maji. Rindarabaseyeke. Sijui kama lugha yangu unaielewa. Watu wengi sana wanatafuta matunda kwenye miti, wanabidii kufanya kazi, wanabidii kutafuta maisha, lakini hawajui vyanzo. Sasa chemichemi za uzima zimewekwa jioni na mazingira yake yako jioni. Maana kabla Mungu hajamweka mtu kwenye bustani, aliiandaa jioni yake, akaiweka na asubuhi yake, ndio ikaitwa siku ya kwanza. Kwa hiyo huwezi kuanzia asubuhi ukafanikiwa, ni mpaka urudi mwanzoni ambako vitu vyote vya mwanadamu vimewekwa jioni. Mbingu na nchi ilianza jioni, anga lilianza jioni, uumbwaji wa miti ulikuwa jioni, wanyama wote waliumbwa jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha maana yake. Maana kabla Mungu hajaumba aliachilia nuru, lakini giza hakuliondoa. Kwa hiyo kuna giza huwa linakuwepo jioni. Jioni inaelekea na usiku, usiku ni giza. Sasa pale kwenye giza ndipo kuna uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake alizotujalia, na tukiwa hapa ofisini kwetu, mahali ambapo Mungu amepachagua, mahali ambapo ninakuachilia hili neno kutoka katika kile kitabu cha mabadiliko ya msimu mpya ya matengenezo ya kiroho ndani ya Injili ya Ufalme ya siku za mwisho. Injili ya Ufalme ya siku za mwisho, Injili ya Uamsho wa Kanisa. Katika mwendelezo wa somo hili la Ipokee Nguvu ya Mabadiliko, tumemaliza jana volume ya 8 na leo tunaendelea na volume ya 9. Tuko volume 9. Tunazidi kwenda na wastani wa hiki kitabu ambacho Mungu alinipa katika matengenezo ya kiroho mwaka 2014, 23 na 20 na 30. Ninajaribu kuona kama tutaweza kufika volume 40 kwa mtiririko huu au volume 40 zitazidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa namuomba Roho Mtakatifu anisaidie kunipa hekima na akili na busara juu ya utengenezaji mzuri wa hizi volumes ili ziweze kuwafikia watu wa Mungu kwa njia nyepesi na rahisi, kwamba tutakapokuwa tumefika kwenye volume 20 hapo tunaweza kuanza kuleta mgawanyo wa episodes katika kila volume, na tutaziweka kwenye flashi, kwa sababu mafundisho haya yatakwenda ulimwengu mzima, na lazima watu wengine ambao hawana uwezo wa kupata television au smartphone, ni vizuri wakapata flash. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaweka mafundisho haya kwenye flash zetu na tutaweka episode huko ndani, tutagawanya kwa njia ya episode. Na leo hii nitaanza kufundisha kwa episode. Volume 9 ni kubwa na ni pana sana, inazidi volume 8. Volume 8 tulikwenda masaa 2 na dakika 30 na kitu. Kwa hiyo pengine hii tukaenda masaa mpaka 3. Kwa hiyo nitajaribu kuigawa kwa episode, kwamba volume 9 iwe na episode na kila episode moja itakuwa na dakika 45. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza volume 9, hii ni episode ya kwanza, itakuwa na dakika 45. Na utangulizi huu wa mazungumzo kama haya nitakuwa natoa alert kila episode, nitakuwa nazungumza kwamba sasa hii ni episode ya pili na tunaikamatia pale ambapo tumeishia kwenye episode ya kwanza, ili watu waweze kuunganisha yale mafundisho na ule mtiririko wa masomo ambayo Mungu ametupa. Hii ni hekima na maarifa ambayo Roho Mtakatifu amenipa ili kuweza kuwasaidia watu, maana watu wengine unakuta na MB chache, na sasa hivi dunia imeendelea sana. Watu wanashika simu, sio mtu atakaa kwenye TV muda wote. Mtu anakuwa na simu kwenye gari, kwenye pikipiki, yuko ofisini, yuko shambani, ana smartphone yake, anafanya kazi ya kulima, lakini anasikiza mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi flashes zitasaidia hata kama unachomeka kwenye karedio kako kwa shilingi 5,000, 10,000, unaweza ukasikiza mafundisho haya kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tutaona badiliko kubwa katika maisha yako ya kiroho. Utaona badiliko kubwa sana. Mungu analeta mapinduzi makubwa, na hii ni wakati wa injili ya uamsho, na injili ya uamsho haiwezi kuja bila mapinduzi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko volume 9 na tunakwenda katika mtiririko wa episode, na leo nataka nikuonyeshe kile kipande ambacho nilikwambia hakijaisha bado. Tuko kwenye moyo. Yesu aliposema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Huu mstari wa 8 si mwepesi kama watu wengi ambavyo wanaweza kudhani. Ndugu zangu, nataka niwaambie mbele za Bwana na mbele ya malaika wake watakatifu na mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, moyo ndio kila kitu. Nisipofundisha moyo, na Bwana akanambia kabisa, waelekeze watu wangu sawa sawa, kwa sababu kufanikiwa kwa kila mtu kuko kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ofisi yetu tuna watu hapa ambao wamekuja kuwa pamoja na sisi na kusikiliza ana kwa ana na kututazama na kupokea mafundisho haya. Kwa hiyo wewe uliye mbali na sisi na unatupata kwa njia iliyorekodiwa, lakini kuna watu wengine ambao tunao hapa ofisini kwetu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kwa hiyo naomba mnisikize kwa makini ndugu zangu. Katika mtiririko huu wa moyo, ujue moyo. Yesu akasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sasa najenga msingi nikukumbushe tulikotoka. Ni vizuri nikakukumbusha tulikotoka. Nikasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Nikakufafanulia kwenye ile volume 8 kwamba kuna maneno matano na kila neno moja lina maana. Neno la kwanza ni heri, neno la pili ni moyo, neno la tatu safi, neno la nne utamuona nani, la tano Mungu. Kwa hiyo kuna mambo matano yako kwenye hiyo sentence. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si rahisi sana Yesu Kristo atoke mbinguni. Oh Yesu tusaidie. Narudia, si rahisi sana Yesu atoke mbinguni alafu anasema nimekuja kuwaokoa wanadamu, kuwatoa kuzimu, kuwapeleka mbinguni. Alafu akaketi mlimani anawafundisha watu. Wakati Yesu anafundisha hapakuwa na rekodi yoyote. Nataka nikuonyeshe uwezo wa Bwana. Hapakuwa na rekodi yoyote, wala hapakuwa na mwandishi anayeandika habari zake. Ila Yesu alijua haya anayoyasema yataenda tu. Sio kuna watu wananielewa? Naomba niwaonyeshe kitu. Wakati Bwana yuko juu ya lile jiwe, ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Waliokuwa wamemzunguka kumsikia Yesu ni watu waliofanya yeye. Kumbuka alikuwa fundi stadi wa kazi, sawa na ile Mithali sura ya 3:16.
Wakati wa uumbaji wa Mungu alikuwa fundi stadi. Kwa hiyo lile jiwe alikuwa amelikalia Yesu pale mlimani aliliweka yeye, na wale watu waliokuwa wanamsikiliza aliwaumba yeye. Kwa hiyo na lile neno analolizungumza ndilo neno ambalo alisema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo mwanzo ndiye Mungu, ndiye neno. Alafu vitu vyote vilifanyika kwa yeye, wala hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo utaona mwanzo ndiye yeye Mungu, na Mungu ndiye neno, na neno ndiye Kristo. Alafu vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo. Kwa hiyo wakati Yesu amekaa na wanafunzi wake, acha nikupanue kidogo, maana uzito nilionao leo ni mkubwa sana, haujawahi kutokea. Nataka nikufunulie moyo kwa tafsiri ambayo hujawahi kuiona. Kumbuka nilikwambia wewe ni kiumbe. Na wakati Mungu ananing'ang'ania, ananiambia lazima tu uende wewe, sina mwingine. Aliniambia amenitengeneza kwa muda mrefu. Bwana akaniambia nimekutengeneza kwa muda mrefu sana, kwa hiyo siwezi kufanya upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha Mungu alichonitengeneza ni kipana. Kwa hiyo aliniingiza nikajua kwamba ili niweze kulifundisha kanisa lake ni mpaka nitakapomwabudu Mungu kama Mungu muumbaji. Sasa wakati Yesu yuko juu ya lile jiwe kwenye mlima ameketi, lile jiwe lilitunza rekodi, na wale watu waliokuwa wameketi wanamsikia walikuwa wanaweka rekodi. Yesu alijua hizi rekodi hazitapotea. Na alipokuja Roho Mtakatifu, kabla hajaja, Yesu akasema atakapokuja huyo Roho atawapasha habari. Yesu hakuwa na wasiwasi na ile kanda rekodi, hakuwa na wasiwasi nayo. Kwa nini? Alilenga kwamba ile rekodi yote inayochukuliwa sahihi haitapotea neno hata moja. Akasema hivi, atakapokuja huyo Roho atawaongoza awatie kwenye kweli yote, naye atatua katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Lakini kule juu alisema hata sasa hamwezi kustahimili bado, maana ninayo mengi, ni kali ninayo mengi ya kuambia. Wakati anasema ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili. Randarabaseke yemolengadena. Aliposema ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili, alilenga nini? Alimaanisha ujio wa leo. Alimaanisha kwamba watu wasingestahimili, maana Roho hakuweko. Kwa hiyo mafunuo nayo kuachilizia mbele za Mungu kuja kwako, napoyatoa kwenye kiti cha enzi kuyaleta, ni lile neno aliyosema Yesu, ni kali ninayo mengi, lakini hamwezi kustahimili. Sasa hii utastahimili, ndipo mengi ni yanapokuja kufunuliwa sasa kwa yule Roho. Akasema atakapokuja Roho atatwaa katika haya ninayoyasema, atawapasheni habari na yale mafumbo niliyoyazungumza nikiwa mlimani, nikiwa kwenye bahari ya Genesareti, nikiwa kwenye kando ya mto sijui Galilaya, sijui nikiwa kando ya Jordan, sijui nikiwa wapi, yote atawafunulia maana yake. Kwa hiyo wanafunzi walipoandika haya hawakupoteza neno hata moja baada ya Roho kuja. Na walipokwisha kumaliza utumishi wao, Roho akapanuka akawa mkubwa sawasawa na agano. Maana dalili na misingi na mifumo ya agano jipya ni hii. Angalia Yeremia 31:31. Angalia, nitafanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, si kwa mfano wa la kwanza. Nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nao watanijua wote, tangu aliye mkubwa hata aliye mdogo miongoni mwao. Wala watafundishana mjue Bwana, maana watanijua wote. Sasa sikiliza, dalili ya la hili agano linapanukia ndani. Agano hili misingi yake linapanukia ndani. Sasa linapopanukia ndani, kila muhula unapofika wa utukufu wa Mungu kudhihirika kwa watu, tukielekea siku za mwisho, wakina Petro, wakina Yakobo wakifufuka leo watasema na sisi tunataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haimaanishi kwamba hawakukamilika. Mungu aliwakamilisha na akawachukua kwa nyakati zile, lakini kulingana na dhambi na dunia ilipofika, hatuwezi kufikiria injili ya kina Petro leo ikawaokoa watu.
Maana waliookoka nyakati za Injili za kina Petro ni watu wengine, kizazi kingine, sio kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha zinaa kibaya mno cha siku za mwisho, ambapo Paulo aliposema zitakuwa siku za hatari. Kwa hiyo ni kizazi kinachoishi kwenye nyakati za hatari. Kwa hiyo kinahitaji injili yenye nguvu sana, yenye mamlaka, ili utukufu wa Mungu wa mwisho uwe mkuu kuliko wa kwanza. Maana agano hili misingi yake ni ule utukufu wa Mungu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikirudi hapa, nilikuwa na kuonyesha upana wa huo mstari, kwamba huu mstari, heri wenye moyo safi, usiende haraka. Ukirudi volume 8 utapata maana yake. Sasa mimi naenda mahali pengine leo, sirudi kwenye heri wala kwenye moyo. Kwenye moyo nitaenda juu zaidi ya pale nilipokuwepo jana. Maana yake nataka nikuonyeshe moyo Mungu alipomaanisha, alafu na ule usafi alichokimaanisha, alafu kumuona Mungu. Kwa nini kumuona Mungu? Angalia, maisha ya mwanadamu yote yametegemea asubuhi, yanategemea mchana. Hili ni neno la maarifa nakupa. Maisha ya mwanadamu yanategemea jioni, yanaanzia jioni, hayaanzii asubuhi. Maisha ya mwanadamu yanategemea jioni, yanategemea asubuhi, yanategemea na jioni. Narudia tena, maisha ya mwanadamu yanategemea jioni, yanategemea asubuhi, alafu yanaishia jioni. Kwa hiyo katika msingi wa kufundishia, napojenga msingi, naanzia jioni, alafu asubuhi, alafu jioni. Unasema kwa nini mwalimu unaanzia ugumu namna hii, pagumu hapa? Maana yake ni Mungu, maandiko yanasema, rudi kitabu cha Mwanzo, sitaki ni kurudi, rudi wewe, mimi nitafuatisha tu mistari, maana ninayo moyoni. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu alipoziumba mbingu na nchi, akaumba, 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 akaenda. Alipofika mwishoni siku ya kwanza akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kufanikiwa ni mpaka aijue jioni yake. Kwa hiyo jioni yako ndio imefichwa kwenye asubuhi. Mwanzo wa siku sio asubuhi. Mwanzo wa siku ni jioni. Na katika kanuni hii watu wengi wanapotea hapa, na ndio maana hawamuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye mfumo wa maneno ya Mungu kuja kwako ili upate kusaidika kufanikiwa duniani na kufanikiwa mbinguni, kwenye eneo la moyo, ili uweze kujifunza moyo ni kitu gani na maudhui ya moyo ulichokibeba, na kwamba kama mtu atakwama moyoni na akitaka kufanikiwa nje ya moyoni hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kama mtu atakwama moyoni na akitaka kufanikiwa kwenye asubuhi yake hawezi kufanikiwa, kwa sababu moyo ndio chanzo cha baraka zote. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mithali, nikujengee msingi kidogo, sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa anapozungumzia moyoni kutoka chemichemi za uzima, usikimbilie kulinda, maana ukilinda nyumba yoyote, kama tunaweka magadis, walinzi, hauweki tu mlinzi kwa sababu umetaka kuweka mlinzi. Unamweka mlinzi kwa sababu ya aina ya mali ulionayo. Aina ya mali ulionayo ndiyo inaamua utafute mlinzi wa kiwango gani. Renda rabasa kanda rabase yeke molen gadena. Yesika seyamosa indarabasekeye. Nguvu za Mungu zinateremka. Sikiza nikwambie, Yesu anataka kuliponya kanisa na anakuja kulichukua kanisa lake.
Na watu wengi sana wanakwama kwenye moyo kwa sababu kabla haujauona moyo kwenye position niliyokuambia jana ya kumwabudu Mungu kama Mungu muumbaji, leo nakupanua ili kuonyesha moyo wako ni kuambatanishie na ufahamu. Sasa kwenye jambo la kwanza la jioni, unapoiona jioni yako, maana yake ndiyo mafanikio yako ya ustawi wa maisha yako yanaanzia jioni. Unasema mwalimu, una maana gani? Mwanadamu hawezi kufanikiwa kwa lolote, rohoni na mwilini. Hawezi kufanikiwa rohoni na kiuchumi bila kujua mwanzo wa vitu ambavyo vitamfanikisha. Sasa vitu vinavyomfanikisha vinaitwa ustawi, uzima, chemichemi. Ndio maana kwenye Yeremia 17 amezungumza, amelaniwa mtu amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, atakuwa kama mti uliopandwa kwenye jangwa ambapo vyanzo vya maji hakuna. Kwa hiyo si swala la mti kustawi, ni swala la kujua huu mti umepandwa wapi. Kwa hiyo kabla hujataka mti ustawi, tafuta ardhi ambayo itazungukwa na mito ya maji. Rindarabaseyeke. Sijui kama lugha yangu unaielewa. Watu wengi sana wanatafuta matunda kwenye miti, wanatafuta, wanabidii kufanya kazi, wanabidii kutafuta maisha, lakini hawajui vyanzo. Sasa chemichemi za uzima zimewekwa jioni na mazingira yake yako jioni. Maana kabla Mungu hajamweka mtu kwenye bustani, aliiandaa jioni yake, akaiweka na asubuhi yake, ndio ikaitwa siku ya kwanza. Kwa hiyo huwezi kuanzia asubuhi ukafanikiwa, ni mpaka urudi mwanzoni ambako vitu vyote vya mwanadamu vimewekwa jioni. Mbingu na nchi ilianza jioni, anga lilianza jioni, uumbwaji wa miti ulikuwa jioni, wanyama wote waliumbwa jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha maana yake. Maana kabla Mungu hajaumba aliachilia nuru, lakini giza hakuliondoa. Kwa hiyo kuna giza huwa linakuwepo jioni. Jioni inaelekea na usiku, usiku ni giza. Sasa pale kwenye giza ndipo kuna uzalishaji. Watu hawanijui. Nasema hivi, wamama wengi sana hupokea mimba, ujauzito jioni. Maana yake usiku kwenye giza ndipo hupokea mimba nyingi. Na hata kijana anapotaka kufanya uzinzi au uasherati, niseme uasherati, huwa anatafuta mahali pa giza ili akazae. Watu hawanielewi. Viumbe vyote huwa vinataka giza ili kuzaa. Sasa asubuhi hakuna uzao. Asubuhi ni maisha yanayoendelea kutokea jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nisikizeni kwa makini. Kila kitu ni possible. Kila kitu ni possible. Inawezekana, kila kitu kinawezekana. Sasa aliposema uwezekano, maana yake lazima uende kwenye Isaya 26 mstari wa 3 ili nikurudisha kwenye vyanzo vya chemichemi ya maji na ustawi unapotokea. Maandiko yanasema Isaya 26 mstari wa 3, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Maanake si amani nusu, kwa kuwa anakutumaini. Watu hawanielewi. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Huu mstari ni mgumu, sio rahisi kama unavyofikiri. Anaonyesha ulinzi wa Mungu kuja kwa mtu, kwamba huyu mtu atalindwa ni kwa sababu moyo wake huyo mtu umemtegemea Bwana katika amani kamilifu. Sasa anapozungumza amani kamilifu, maana yake anazungumza ujuzi wa kiufahamu, ujuzi wa kiufahamu ambao ujuzi wa kiufahamu Unatupeleka kwenye Warumi, ujuzi wa kiufahamu unatupeleka Warumi 1:28. Warumi 1:28. Acha nikupanue kidogo. Tuko episode ya kwanza kwenye volume 9. Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi wa ufahamu unatupeleka Warumi 1:28. Maandiko yanasema nini? Acha nipunguze kasi ili watu wanielewe. Pengine sauti yangu ikiwa ya ukali sana, watu wanapotea. Okay. Najua kuna wakati natamani kukaza maneno, kuleta msisitizo. Maandiko yanasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Ujuzi wa kiufahamu. Maana yake watu wengi sana wanang'ang'ana na Mungu kumtafuta akae moyoni bila kujua chanzo cha moyo ni ufahamu. Sasa ufahamu unakuanzia jioni ili upate amani yako. Amani kamilifu ni wakati wa uumbaji. Unapoanzia uumbaji. Ndiyo maana wanawake wote ni wazuri na vijana wote ni wazuri, na wanapochumbiana wanakuwa smart, hataki kila mmoja kumwacha mwenzake, na kama kuna uwezekano wa kushinda wote wanatamani kushinda pamoja kwenye uchumba, kabla mmoja hajamjua mwenzake, hawajafahamiana kimwili, hawajaingiliana kimapenzi, kila mmoja utamani kuwa karibu na mwenzake. Lakini wakishaoana kila mmoja anakinaiwa na mwenzake na anatamani aende akatembee tembee mtaani. Kwa nini? Maana yake ni nini? Angalia, nakuambia ujuzi wa kiufahamu. Sasa maandiko yanazungumzia walipomjua Mungu. Angalia. Kwa hiyo nguvu ya amani kwenye uthabiti wa moyo, ili Mungu amlinde huyo mtu, ulikuwa kwenye mwanzo wa kujua Mungu. Ulipomjua Mungu, maana yake ni jioni yako ya kumjua Mungu. Lakini ulipomjua haukushikamana naye kama Mungu, ukapuuza. Ulimtamani kabla hujawa naye. Vijana wengi wanatamani mabinti kabla hawajawa nao, na mabinti wengi hutamani vijana kabla hawajawa nao kwenye maisha yao ya kila siku ya ndoa. Kwa hiyo wataenda Mlimani City kuemea wakiwa pamoja, wameshikana mikono, bado ni wachumba. Watakuwa kazini, wanapostiana message, wanatumiana picha, wanazungumza maneno mazuri hata usiku kucha. Anaweza kulala na picha ya mchumba wake na akazungumza kwenye simu kuanzia saa 2 usiku mpaka kesho yake asubuhi saa 12, wala usingizi hasikii. Kwa nini? Mwanzo wa ujuzi wa ufahamu. Maana yake bado kuna ndani haijadhihirishwa. Sasa Mungu ni mume wetu, sisi ni wachumba wake. Kwa hiyo tulipomjua, maana yake tukafahamiana. Tulipofahamiana tukampuuza, kama ambavyo wanawake wanapuuza waume zao, kama ambavyo wanaume wanapuuza wake zao. Sasa kule kupuuza ndipo kunavunja ile ndoa au mahusiano. Ule urafiki wa kwanza ulikuwa na nguvu kwa sababu ya jioni. Kwenye mwendelezo ukapotea kwa sababu kuna vitu ulipaswa uondoke navyo, inaitwa amani kamilifu. Ile amani kamilifu, ndio maana wasuluhishi wa ndoa huwa wanawarudisha watu, mlianzaje, ili mpate kusamea. Hata kama ni watu wameshare kampuni, unaulizwa mlianzaje, mkataba ulifungwa na nani alikuwepo, nani mwanasheria? Wanatafuta mwanzo. Wakati hamjaanza kwenda mbele kidogo kwenye kazi zenu za kampuni na kuzalisha kampuni yenu, kila mmoja alikuwa anatamani pesa ya mwenzie. Wewe una pesa, mimi na akili. Nipe akili yako nikupe pesa, tushare pesa. Huyu anaachilia ideas, huyu anaachilia mtaji. Lakini wakienda wiki mbili baadaye wanagombana. Nini kinachowagombanisha? Hakuna amani. Nini kinachoshikanisha amani? Tumaini. Ndio maana katika hii Isaya Anajaribu kuzungumza mambo mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupanue, utanielewa baadaye. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kwa hiyo utaona amani ni kwa sababu ya lile tumaini. Sasa hapa kwenye Isaya 26 ambapo pametupeleka kwenye Warumi, ni lazima twende Warumi 5 ili tutafute ule ujuzi wa kiufahamu unao protect moyo kwenye jioni, kwa sababu nilikwambia kwenye volume 8, moyo si moyo ule wa nyama. Moyo wa nyama unaitwa hati. Nilipozungumza moyo nilimaanisha ulimwengu wako, you are universal, ulimwengu wako. Na nikakwambia Yeremia 17 ilipokuwa inazungumza habari ya moyo ilimaanisha viuno. Lugha ya moyo ni ya mbinguni. Ule mstari wa 9 Mungu anasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Alafu Mungu anafafanua, nani? Mimi Mungu na vijaribu viuno, mimi Bwana na vijaribu viuno, na kumpa kila mtu kwa kadiri ya njia zake. Nikakwambia you are universal, ina njia, ulimwengu wako una njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naposema ulimwengu wako una njia, maana yake ni moyo wako. Sasa ni lazima kila njia iwe thabiti, iwe thabiti ili uweze kufanikiwa moyoni, ndipo utaweza kulinda. Sasa uthabiti tutauona kwenye Warumi, ambao ndio unabeba ule ujuzi wa msingi wa ujuzi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale kwenye msingi wa moyo wa ujuzi ndio hazina zinakostirika, ambapo utahitaji mlinzi ili ulinde moyo wako. Maana yake ni kwamba hata kama una mali nyingi kiasi gani, lakini huna jengo la kuhifadhia, alafu ukatafuta walinzi ukamwambia lindeni hizi mali, kila siku ziko nje, watapata tabu sana. Maana yake hizo mali zinalindwa, lakini haziko thabiti. Si watu wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mlioko hapa ndani mnanielewa? Hebu sema haleluya kama unanielewa.
Hallelujah.
Nasema hivi, anapozungumza utamlinda yeye ambaye moyo wake unakutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Anamaanisha hivi, unapotafuta walinzi walinde mali zako, walinzi wataweza kulinda mali zako ikiwa wewe umeweka uthabiti kwenye mali. Mazingira yanayozunguka mali zako yako kwenye ngome, ndipo mlinzi ataweza kuwatch out vizuri. Ukimwekea mali bila uthabiti wake, maana yake mali itapotea. Watu wengi wamepoteza anointing yao, wachungaji wamepoteza utumishi, vipawa Mungu alivyowapa wamepotea, wainjilisti wamepoteza, maaskofu wamepoteza. Walichopoteza ni uthabiti wa moyo. Kwa hiyo yule mlinzi wanayetaka watch out kwenye mioyo yao hawezi kuwatch out, kwa sababu kwenye uthabiti wa moyo linahitajika tumaini. Sasa tumaini ndio zile ngome, zile kuta. Huwezi kwenda ukachukua gari hata kama umetaka kuiba mpaka ubomoe geti au ukuta. Kwa hiyo japokuwa nimeloki gari yangu, lakini nahitaji kuweka getini ndani. Si tu kwamba ina funguo, utakuta tairi hakuna, wataiba mpaka na taa. Kwa hiyo utakuwa umeloki ndani, watabomoa milango. Kwa hiyo lazima msaidie mlinzi kulinda. Ndio Bwana akasema heri wenye moyo safi. Sasa usafi wa moyo ili uchafu usiingie ni mpaka ujue kanuni ya jioni na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Warumi 5 inasema nini? Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Sasa anaposema amani kwa Mungu, lazima ujue tumetokea wapi. Mimi ni mwalimu, kwa nakufundisha kiualimu. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Huo ni mstari wa kwanza. Hii amani tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani. Sasa hii amani hauwezi kuichukua from nowhere. Lazima urudi kwenye Isaya. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Kwa hiyo utaona amani kamilifu ndio inakuja hapa kwenye haki itokayo kwa imani, na muwe na amani. Kwa hiyo amani ni kitu gani? Amani ni ule utulivu wa usiku unapokuwa umelala na mali zako, unajua kuna mlinzi, ndipo unapata amani kamilifu. Utakapokuwa umeacha mali zako na hata kama ziko ndani ya fence na mlinzi hayupo na zile mali zina thamani kubwa, huwezi kuwa na amani kwenye usiku wako. Sasa watu wanafikiri Biblia ni kitu cha kupita tu na kushikana kwenda saikolojia, sio theolojia, sio wapi. Unaweza theolojia nikasome, nataka kufundisha. Sikiliza watu wa Mungu, maandiko yanasema msiwe walimu wengi, mkijua mtapata hukumu kubwa zaidi. Haya ni maswala, ulimwengu wa roho ni mpana sana, ni mkubwa mno. Ndio maana Yesu akatoka mbinguni. Kama ingekuwa rahisi namna hiyo asingeenda msalabani. Kama mambo ya Mungu ni rahisi namna hii na maneno yake ni mepesi, kwa nini hukumu ya mwisho inategemea maneno yako? Kwamba neno langu Yesu ndilo litakalo wahukumu watu siku za mwisho. Ana maana gani? Anaonyesha uzito wa mafundisho anayoyachilia kwa watu. Analenga kuwarudisha kwenye asili yao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini. Anaposema kufurahi katika tumaini, maana yake mali zangu ziko salama. Sasa mali ni moyo. Moyo ni jioni yako. Hii nchi unayoiona ina moyo. Mbingu ina moyo. Bahari ina moyo. Na huwa inazungumza na inasema miti ina moyo. Kila kiumbe kina moyo, kina ulimwengu wake. Na ndio maana utaona, unaweza ukaona mti ukaustawisha huko, au ukaukuta umestawi huko mahali fulani, mti au mche, na usiukate, lakini ukaanza kuchimba pembeni, unachimba kwenye moyo wake, mizizi inakotolea maji, ukakata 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 huko chini kote na kule kwenye shina linakotokea, alafu uache tu hapo huo mti, maana yake umeumaliza. Ndivyo shetani alivyofanya kwa wateule. Amekata mirija yote, amani ameondoa, neema amekata, ameondoa tumaini. Sasa huwezi kuwa na moyo safi na huwezi kuulinda. Utaulindaje? Umeshakatwa. Kwa hiyo unalinda moyo ulio mbovu. Unapoona jamii kubwa namna hii inayotaka maombezi kila siku, maana yake imeachana na moyo. Mioyo yao haiko. Kuna mahali imetekwa na imefungwa, kwa sababu chemichemi za uzima ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana yake uzima wako unaotafuta, unatafuta kupona ukimwi, unatafuta kupona TB, unatafuta kupona ugonjwa wa moyo, unatafuta kupona pressure, unatafuta kupona maisha magumu, unatafuta kupona Mungu akupe kazi nzuri, unatafuta kupona upate mume mzuri au mke mzuri, unatafuta kupona kampuni yako istawi, unatafuta kupona biashara yako ifanikiwe, unatafuta kupona kila eneo. Sikiliza, kupona kwako kuko ndani yako, moyoni, moyoni. Yule mwanamke alikuwa anatoka damu, uponyaji wake ulikuwa moyoni mwake. Yule baba alienda kwa Yesu akamwambia sema neno tu, maana yake lile neno lilikuwa ndani yake, ndio uponyaji wake. Akasema basi imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yako ndani yako, ya kwako inakuponya wewe. Kwa ukitoka nje ya moyo wako na ukataka kupona, haiwezekani. Utazunguka, utamaliza dunia nzima, utaimaliza sana tu, utatapeliwa. Kupona kwako kuko ndani yako. Ndani yako ni moyoni mwako. Moyoni mwako haukai, hapakai ndani. Ndani kwako ni kwenye universe yako. Wewe mwanadamu unazunguka kwenye ulimwengu wako. Ulimwengu wako ni moyo wako, umewekwa kwenye jioni.
Jioni ndio chanzo cha mimea yote na ndio chanzo cha bahari, chanzo cha kila kitu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo asubuhi ni mwishoni, jioni ndio mwanzoni. Ndio maana maandiko yanasema yeye hawezaye kutaja mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mwalimu hatukuelewi. Sikiliza, kabla sijamalizia Warumi, nataka kuonyesha moyo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 na wa 26. Maandiko yanasema Wafalme wa Kwanza sura ya 12 ule mstari wa 25. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika mlima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake. Okay. Alisema moyoni. Moyoni mwa Yeroboamu ni wapi? Tupatafute. Bwana Yesu asifiwe. Acha tupatafute moyoni. Nimekwambia watu hawajawahi kujua moyo. Moyoni mwa Yeroboamu palikuwa ni wapi? Acha nikuonyeshe moyoni mwake. Akasema moyoni mwake. Angalia moyo wake ulipokuwa unasemea ulitokea wapi? Basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Maana yake kumbe moyo wa huyu ndugu ulikuwa kwenye ufalme. Kwa hiyo mawazo yake yalitokana na nafasi ya ufalme wake aliyo nayo, ambao ufalme wake ni universo yake. Viongozi watawala wengi sana wanaua watu kwa sababu ya mioyo yao. Mioyo yao ni ulimwengu wao. Ili wapate kutawala, hata ukimpa dunia nzima bado haitamtosha. Moyo wake. Nimekwambia moyo ni mkubwa kuliko dunia. Sasa angalia, moyo wake ulikuwa kwenye ufalme, uliwekwa huko. Angalia alichowaza 27. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Angalia pointi hiyo. Ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudishia Rehoboamu mfalme wa Yuda ufalme wake. Maana yake watarudisha. Sasa sikia alichocheza nacho. Yeroboamu alicheza na moyo kwenye mioyo. Alijua kabisa moyo wake uko kwenye ufalme wake. Na kule Yerusalemu kuna mfalme mwingine, mtoto wa Sulemani, anaitwa Rehoboamu. Na akaelewa kabisa kama watu hawa nao watawala mimi, nisipotawala mioyo yao siwezi kuwatawala. Sasa kuwatawala mioyo sio kuwashikilia kila siku unao. Kuwatawala mioyo ni kuwatengenezea njia zako kwenye universe yao, kuwatengenezea njia zako kwenye ulimwengu wao, ili kila njia ya kwao iliyoko kwenye mioyo yao ilete faida kwako kwenye njia zako, yaani kwenye moyo wako. Watu hawajanielewa, acha nibadilishe. Yeroboamu alijua hivi, ni lazima nitengeneze njia zangu kwenye mioyo yao, ili mioyo yao ilete faida, yaani njia zao kwenye mioyo yao ilete faida kwenye njia zake, ili njia zake Yeroboamu zimletee kufanikiwa kwenye ufalme wake. Au ufalme wake ndio moyo wake ulipo. Kwa hiyo Yeroboamu hakudili na mtu, alidili na mioyo, sio mtu. Kwa nini? Yeroboamu alikuwa na akili iliyopotoka. Ni akili sio ya Mungu, ni akili ya kipepo iliyopotoka ambayo shetani kila siku anawachezea watu wa Mungu. Ndio maana watu wa Mungu wengi hawafanikiwi kiuchumi, lakini wasiookoka wanafanikiwa kirahisi. Kwa nini? Ufalme.
Ibilisi anataka faida kwenye ufalme wake, asipate hasara. Kama watu hawa waliookoka, mioyo yao itaenda kwa Mungu, matumaini yao yatakuwa kwa Mungu kila siku. Maana yake mimi Ibilisi, yani shetani anasema yeye Ibilisi anajitamka na nukuu, anasema mimi, yani kwa maana ya yeye, nitapata hasara. Kwa hiyo nitaweka njia zangu kwenye mioyo yao ili wanitumaini, wanirudishie kile ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha niingie ndani kidogo kwenye hiyo mistari tunapomalizia hii episode 1. Sijui kama muda wetu kwenye hii episode ili niweze kuweka koma, alafu tutakata, tutaendelea na episode number 2. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini. Nimekwambia tutatengeneza hizo episode ili zitusaidie kuweza kufundisha na kuweza kubalance mabando mlionayo. Maana watu wengi wako tayari kujinufaisha wao, lakini hawako tayari kusikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo tunajaribu kuwakadiria kwa kadiri ya imani yao. Okay. Angalia alichosema Yeroboamu. Nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanya ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akaweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Kwa hiyo Yeroboamu ilibidi atengeneze mungu bandia ambaye mungu huyu ataleta matumaini kwao, japo ni ya uongo, ili mioyo yao isiende Yerusalemu, akiamini kwamba kama mioyo yao itaenda kule watafanikiwa na ufalme utamrudia Yeroboamu bosi wangu. Ndicho nachokueleza hapa. Sasa lengo la kukwambia hiki ni kitu gani? Na kuonyesha kuhusu moyo kule kwenye chemichemi. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yanahitaji moyo wake. Alipoenda mbele hakutawala, Mungu alimng'oa kwa sababu alipotoka moyoni. Haya maneno na maamuzi aliyoyafanya Yeroboamu yalimletea madhara ya kudumu kwa muda mrefu, na Waisraeli wakapotoka, wakaliacha sanduku la agano na Mungu. Kwa hiyo hawakumwabudu tena Mungu, maana mioyo yao ilikwenda kwa miungu ile ya ng'ombe wawili ambao ni miungu bandia, yani miungu mingine ambayo ni sanamu. Na akawaambia hii ndiyo miungu iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napoifunga hii episode ya kwanza kwenye volume 9, nataka niingie episode number 2 ni kuonyesha uzito wa ninachokizungumza. Sasa kabla sijaenda episode number 2, nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho kiko hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Warumi, nikimalizia Warumi ule mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki, pia mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi. Sasa haya mambo anapoyazungumza kwa sura namna hii, maana yake hivi ndivyo vitu vinavyoulinda moyo. Anaonyesha uthabiti wa moyo ni saburi. Saburi huleta uthabiti wa moyo. Sasa kumbuka tulikotokea. Uthabiti wa moyo ndio ngome unaozunguka moyo, ule uthabiti. Maanake unakuwa na moyo thabiti, kwa hiyo unalindwa. Na angalia, na kazi ya uthabiti wa moyo, maana yake uthabiti wa moyo unapokuwa ukioperate, matokeo yake, yani ile kazi yake inazaa tumaini. Kwa hiyo wewe sasa ambaye ni mmiliki wa moyo, unayetakiwa kuulinda moyo ili moyo wako uwe msafi, Unakuwa na tumaini la kutokupata hasara, kwamba chemichemi zote zilizoko ndani yako unajua ziko salama. Kinacholeta salama ya zile chemichemi ni lile tumaini ambalo tumelisoma kwenye Isaya 26 mstari wa 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kazi ya tumaini ni kuleta uthabiti wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kuhitimisha hiyo episode number 1, tunaingia number 2, episode number 2. Maana yake kwenye mtiririko utakapoona video yako imeishia hapo, ujue kwamba mwendelezo wake, video yake inayofuata, mafundisho yake yako kwenye klipu nyingine, ili tupate namna ya kufundishia. Bwana Yesu asifiwe.